Asante sana Esther Mtebe kwa kuweza kutupitisha katika habari za michezo na burudani, na ndivyo ambavyo tunatamatisha taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima leo kutoka hapa Channel 10 Plus. Mimi ni Fatma Hassan, nikutakie usiku mwema.
Habari za wakati mpendwa mtazamaji, ni wasaa mwingine mzuri wa kupata taarifa ya utabiri wa hali ya hewa, na jina langu ni Joyce Makwata kutoka Mamlaka ya Hewa nchini Tanzania. Tuanze kwa kuangalia hali ya baridi hususan nyakati za usiku. Tunatarajia nyanda za juu kusini magharibi kuwa na hali ya ubaridi zaidi ukilinganisha na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia, na kiwango cha chini zaidi cha nyuzi joto kikitarajiwa kuwa nyuzi joto 7 katika maeneo ya mkoa wa Njombe. Mifumo ya upepo inaonyesha upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa maeneo ya Ziwa Nyasa, Rukwa pamoja na kaskazini mwa Ziwa Tanganyika. Maeneo ya Ziwa Victoria na kusini mwa Ziwa Tanganyika pamoja na maeneo ya pwani ya kaskazini, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa. Pwani ya kusini, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa. Mamlaka ya Hewa Tanzania imeendelea kutoa tahadhari ya matarajio ya kupata vipindi vya upepo mkali katika maeneo ya Ziwa Victoria, kusini mwa Ziwa Tanganyika pamoja na maeneo yote ya ukanda wa pwani. Hivyo wananchi wanaofanya shughuli mbalimbali za kiuchumi katika maeneo hayo wanashauriwa kuchukua hatua stahiki kupunguza madhara ambayo yanaweza kujitokeza. Na kwa siku ya kesho tunatarajia hali ya mvua nyepesi kujitokeza katika maeneo ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Maeneo mengine yote ya nchi yaliyosalia yakitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Kufikia hapo hatuna la ziada kwa wakati huu. Asante, tunakutakia wakati mwema.